Naam, karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV. Watu wa maeneo ya Ituri katika vitongoji mbalimbali vya Ituri wanafurahia uwepo wa Etat de Siege na pia wanafurahia uwepo wa Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny na wanafurahia pia uongozi wake na kusema kwamba baada tu ya Etat de Siege angalau wameanza kufurahia maisha na kuanza kurejea katika maeneo yao licha ya kuwa wanasiasa ambao wanapingana na maamuzi ya kuwepo kwa Etat de Siege. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, make sure kwamba una subscribe na kulike Baraka1 TV. Tuko pia Facebook na TikTok, unaweza ukafuata kule ukafollow page zetu zote, so hautakuwa unakosa kitu. So hilo ndo ambalo tutakwenda kuzungumza, maana faida na kutokuwepo kwa faida kwa Etat de Siege na raia wanasemaje. Tutawasikiliza hapo kutoka huko maeneo ya Ituri, Djugu, pamoja na sehemu zingine pia za Ituri. Na pia kwamba lile group letu la WhatsApp limerudi tena, na ilikuwa kwanza unaweza kaingia kwenye description ya B1 TV kwa hii video ambayo uko na watch, na hapo utakwenda kujisajili na utaingia ndani ya group la Baraka1 TV. So pale utakuwa unapata habari za moto zikitoka tu za kwanza ziko pale. Lakini muhimu sana ni kuweza kusubscribe, because once you subscribe ndio utakuwa unapata zile notifications za moja kwa moja, hautakuja tena kuwa unahangaika, ni direct tu ujumbe unakufikia. Big up kwa wote ambao mko Australia, Canada, US, Europe, South Africa, East Africa nzima, Tanzania, Kenya, Uganda, DRC, Rwanda, Burundi, Somalia, Sudan, wote tuko pamoja. Ya, tutazungumzia hili bwana, hili ndo tutakwenda kulizungumzia. Kabla ya hali ya dharura, mkoa wa Ituri ulikuwa katika wakati mgumu sana. Mkoa wa Ituri ulikuwa na shida kubwa. Mkoa wa Ituri watu walikuwa wanakufa sana hapa na hapa. Unasikia waasi wameingia, wameua, wameteka, wamebaka, wamewachukua watu kwenda nao huko kwenye mapori na vitu kama hivyo. Unaona? Na baadaye rais kuweza kuamua rasmi kwamba tuweke hali ya dharura, na hali ile ya dharura ikalazimisha kwamba katika hizo maeneo zote ziweze kuwa chini ya uongozi wa kijeshi. Ndiko Ituri pia ikapata kamanda, na baadaye pia Nord Kivu na yenyewe pia ikapata kamanda, maana ndio mikoa miwili ambayo iliweza kupewa makamanda. So, sasa katika uongozi wa kamanda huyu wa Ituri Bwana Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny, umekuwa kuna tofauti kidogo na waliotangulia. Aliotangulia alikuwa pamoja kabla yake. Yeah. So sasa Luboya Nkashama Johnny yeye alijikita katika vitu vikubwa sana viwili. Kitu cha kwanza, licha ya kuna vita, lakini maendeleo, mshikamano, amani, ile amani ya watu kwa watu, ya makabila kwa makabila, wanatengeneza ile ule uhasama usiweze kuendelea. Akapigania sana hivi vitu viwili, na pia operesheni za hapa na hapa za kuwasaka wahalifu na kuwarudisha kabisa nyuma ama kuwaondosha katika maeneo ambako walikuwa wanakuja kuwasumbua raia, na pia kuweza kuongeza vikosi. Ndio maana unakuta Ituri mara mingi kulikuwa kuna mafunzo ya wanajeshi kwamba hapa na hapa wanajeshi wapi wamefunzwa, hapa na hapa wanajeshi wapi wamepelekwa, hapa na hapa. Ilikuwa ni katika hali ya kuweza ku maintain security iweze kuwa tight, na hivyo kufanya wananchi waweze kuwa na maeneo yao. Sasa unajua kwenye vita vitu vingi vinaharibika, masoko yanaharibika, shule zinaharibika, makampuni yanafunga. Sasa hili soko ambalo limeweza kujengwa hapa lilikuwa ni soko lile ambalo linawakusanyisha watu. Kwa mfano, kwa wale ambao wanajua tarafa la Fizi, Fizi kuna kuwaga zile desturi za kusema kwamba kuna soko moja ambalo linalema kwa wiki sehemu moja, linakusanya watu kutoka huku na huku na huku na huku na huku wanakuja. Unaona? Sio kama naeleweka pale. Kwa mfano sekteri ya Tanganyika kuna soko ya Serebango ambayo iko pale Sangia pale Esonda. Ile soko ya Serebango inalema kila siku ya Alhamisi. Inakusanya watu kutoka huku na huku na huku na huku, wote wanakuja pale kuuza vitu vyao na kununua, na wale wengine ambao wanatoka kwenye juu ya milima kule wanakuja na bidhaa yao wanauza na wananunua vingine wanapeleka. Siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano Lusenda kuna soko pia, watu wanatoka huku na huku na huku wanakuja wanauza. Siku sijui siku gani pia Sebele kuna soko pia, wapi Katanga pia kuna soko. Watu wanatoka huku na huku wanakuja wananunua. Na wale ambao ni watoto ambao wamezaliwa kambini au ambao wameenda kambini wakiwa bado wadogo wamekulia kule kule, kuna soko ya Muungano ambayo ilikuwa ina wakusanyisha Wakongomani wa wakimbizi wanatoka kambini wanakwenda kwenye ile soko ya Muungano ambayo pia watu wa kabila za pale pale wenyeji Waha wanani wanatoka kule makwao na wapi wanakuja pale wananunua bidhaa na wanauza bidhaa zingine. So ndio hivyo sasa, hili soko hapa limeweza kuwakusanyisha watu wa makabila yote, makabila mengi ambayo yalikuwa ni hasimu sana kipindi hicho. Kuna Wahema, kuna Walendu, kuna Wabira, kuna Waaluru na kuna Wanande. Sasa hii ilikuwa ni kazi kwanza ya Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny ku make sure kwamba hawa watu wote waanze kwanza kuwa napata sehemu ambako watakutanana. Sababu wakikutanana pale wana share ideas, wana share vitu, ile itawafanya waweze kuwa na ule ushikamano wa pamoja. Sababu wakitengeneza urafiki, kwa mfano wewe unakuja na bidhaa yako unaniuzia mimi, nabaki na deni lako, sawa? Si unaenda nitakuja wiki ijayo, sawa sawa, wiki ijayo nakuja na kulipa, unaletea vingine hivyo. Hautakuwa na mawazo sababu kwamba kuanzisha vurugu, maana huku ambako mimi niko kuna bidhaa yako, na kama utapata taarifa kule kwamba kuna watu wanataka kuanzisha vurugu, itabidi utoe taarifa kwa vyombo vya sheria na wale watu wanashughulikiwa. Na ndio hicho ambacho kilifanyika, ukakuta kwamba wananchi wakawa wanaanza kutoa taarifa kwa vyombo vya sheria na usalama na kuanza kuwakamata wale wote ambao walikuwa wana collaborate na waasi. Unaona? Hichi ndio ambacho etat de siege iliweza kufanya. Na madhara yake ni nini? Madhara yake ni machache sana zaidi kwa wanasiasa. Unajua wanasiasa ndio wanakuwa wanaharibu sana. Wanasiasa wao wanakosa kazi, na kukosa kwao kazi wanaona kama vile wananyanyasika. Ni bora hii kitu iweze kuondolewa ili wao warudi na warudishe mchezo wao wa siasa. Unaona mwanajeshi hakwagi na siasa. Mwanajeshi ni oda tu. Anapewa oda na anatimiza ile oda, basi kwisha habari. Hata shida iko naenda kushoto kulia, mwambie shoot hapa, piga huyu. Yeye ni kukoki na anapiga. Maswali baadaye. Lakini mwanasiasa ataanza logic nyingi sana, akupeleke huku, unajua sheria inasema hivi. No, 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 no. Mwanajeshi yeye ni pop, kazi inaisha. Kwa hiyo ndo wanasiasa wanailalamikia etat de siege na kutaka iweze kuondolewa kwa faida yao, sio kwa faida ya wananchi. Lakini wananchi wao wanasemaje? Tutakwenda kuwasikiliza wananchi wanasemaje kuhusiana na hii hali na hii soko limeweza kuwaletea faida gani? Hebu tusikilize.
Je vends les haricots. Nous achetons ici et revendre sur place. Ce sont les Lendus qui nous les amènent. Nous faisons le commerce pour la survie de nos enfants. J'appelle les autres à venir ici au marché de Mwanga. Auparavant, après 30 minutes, on devrait fuir à cause des coups de balles et c'était vraiment triste. Maintenant, nous sommes en sécurité totale. On n'a plus les crépitements des balles, moins encore des fuites et intempestives des populations. Nous sommes contentes pour la sécurité.
Kabisa hivi population mzima nafurahi.
Soko kunaendelea
Ici, nous évoluons sans problème. Les produits s'achètent, s'écoulent sans problème. Il n'y a pas de discrimination ici à Mwanga. Que les gens viennent. Il n'y a pas de mauvaises choses ici. Réellement, nous sommes vraiment dans la paix ici.
salama, ukimya kabisa, umoja.
Cet espace est un véritable lieu aujourd'hui de fréquentation mutuelle et le vivre ensemble, un souhait ardent du lieutenant général Luboya Nkashama Johnny accompli à ces jours.
Soko unaendelea vile mzuri sana,
Ici, le marché, tout évolue bien. Les gens proviennent des Lipri, Nyangarai, Kato. En tout cas, les gens viennent. Même ceux qui attendent de l'autre côté vers Kolomani, Ndibé, Cité, Lukapa, partout, ils viennent ici. En tout cas, tout évolue bien. On a construit 3 hangars, mais il y a plusieurs personnes. Nous souhaitons qu'on puisse en augmenter, même 6. Ce sera bon.
ifike taa 6 kameme kama itakuwa mzuri.
Na kwingineko ni katika tarafa ya Djugu ambako pia vijana na Wakurumbembe na baadhi ya viongozi wa maeneo hayo wameridhika na hali ambayo iko sasa hivi huko maeneo ya Djugu na kuitaka Serikali izidishe maradufu kwa pale, ili kwa sababu tayari watu wameanza kurudi katika maeneo yao. Unaona? Watu wameanza kurudi katika maeneo yao na shughuli zinaendelea, na wafanyabiashara pia wamerudi, wanaanza kuendeleza biashara zao. Na pia vijana wamekuwa tayari sasa kujiunga na jeshi ili kuweza kusaidia Fardc katika vita ambayo iko inapambana na waasi wa M23. Unaona, wao wanasema wako tayari kuingia ili kupambana na waasi. Huoni kama angalau mambo yamebadilika tofauti na mwanzo jinsi ilivyokuwa kwa watu kuikandia etat de siege kutaka iweze kuondolewa, lakini wanaofaidika nayo ni wananchi wa kawaida ambao wao hawana makubwa isipokuwa wanasiasa ambao wao wanahisi kunyanyaswa kwa sababu maslahi yao kama vile yamepotezwa. Hebu tuwasikilize hawa wanasemaje na nini ambacho kiko kinaendelea huko maeneo ya Djugu baada ya etat de siege.
Hapa kusoko bishaka pomme de terre na babunga. Soko akala kwa bie sécurité kwa vile kidogo iko. Batu bananja rudia vile toka kwa basita mwa kumkini bananja rudie.
O kama awa eza bataillon na biso, kama basoda baza moke, bale babenda biso effectif mosusu. Côté ya FARDC eza kitoko mpenza, bazosala mpenza, sécurité eza kimia. Liboso wana batiaki ye, ye asali mosala te, emonani te mpenza. Me namoni tour oyo nde wana kamwa mosala ezomonana.
Kiujumla tunaweza kusema kwamba matokeo yanaridhisha.
D'emblée, nous pouvons dire que le résultat est positif. Avant, c'était des catastrophes ou des calamités.
Kwa sababu tukiangalia mwanzo kabla ya hii etat de siege mambo yalikuwa ni hatari sana, mabaya sana.
Mais avec l'apparition de l'état de siège, nous-mêmes, nous voyons et nous vivons, et même la grande route ici, la RN27, qui était bloquée, qui presque était impraticable, et actuellement est ouvert.
Lakini kwa sasa hivi tunaona mpaka hata hii barabara ya taifa ambayo ilikuwa haiwezi kupitika ile kwa sasa hivi inapitika na wananchi wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo hali imebadilika sana.
Et maintenant, la population, même les usagers de la route, marchent la nuit tout comme de journée.
Mazingira yenyewe tu yanaashiria kuonyesha kwamba hali ya usalama imekuwa nzuri na wananchi wamerudi kwenye shughuli zao na mambo yote yanakwenda kama jinsi etat de siege imeweza kupanga kuwasaidia watu.
Cela explique davantage l'amélioration de l'état sécuritaire du territoire de Tuko nachunga tu motokari hivi tuende kwa kazi ya soda. Jua kudefendre nchi yetu.
Mie ni hapa Remo Mandro Chomia, mie niko hapa Kujugu. Hiyo tayari, tuko tayari kwa kwenda kwa arme kudefendre nchi valablement.
Naam, asante sana na big up kwa wote ambao mko mna watch Baraka 1 TV. Nashukuru na matumaini yangu ni kwamba tuko wote kwa pamoja. Tuendelee, tuungane kwa pamoja, tusapotiane ili tuweze kufika mbele. Bado tunataka K ngapi? K 100 ndani ya mwaka huu. Je, itawezekana? Tunakaribia mwezi wa 11 na najua kwamba yote yanawezekana, penye nia pana njia, na nyinyi watazamaji ndio ambao mnatupa nguvu. Nafikiri ni hivyo. Wakati mwingine, chao chao.